Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba aweshe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi yatupasa kumuungamia Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukiomba msamaha wa dhambi. Ungamo namba 1.
Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Usituache yatima, bali utupelekee Roho wako Mtakatifu ili atufariji na kutuongoza mpaka tutakapofika huko alipotangulia Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Angali tukiwa tumesimama, tulisikie somo la pili kama jinsi tunavyolipata katika kile kitabu cha Warumi, mlango ni ule wa 8, mstari ni ule wa 26 hadi 30. Warumi mlango ni ule wa 8, mstari ni ule wa 26 hadi ule wa 30.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 mpaka 30. Nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Na hili ndilo neno la Bwana.
Na neno lake Kristo ni taa na mwanga wa njia zetu sote, tukiimba haleluya.
Moja utuingize kwenye neno la Mungu. Praise team, wimbo mmoja mtuingize kwenye neno la Mungu. Karibuni. Naomba wote tusimame.
Ya kukusifu na kukuabudu, lakini wakija mbele zako kwa ajili ya toba ya kweli kupitia ujumbe wako na neno lako Bwana, kamtakase kila mmoja nafsi yake, moyo wake na maarifa yake Bwana. Na zaidi Bwana, mkono wako uponyaji ukapite kwao ambao hawajiwezi na wanyonge Bwana, ukawatie nguvu. Neno lako la uzima likapenye katikati ya maisha yao, na zaidi ya yote Bwana, kama jinsi ambavyo wameingia wasitoke hivyo hivyo Bwana. Baraka zako, neema zako na rehema zako zikaambatane pamoja nao katikati ya maisha yao. Bwana uliye mwema na mtakatifu mno, tunaomba haya kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Nitasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 44 mstari wa 3 hadi ule wa 8. Kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 44 mstari wa 3 hadi ule wa 8. Isaya 44 mstari wa 3 hadi wa 8, neno linasomeka hivi: Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Nao watatokea katika manyasi kama mieredi, karibu na mifereji ya maji. Mmoja atasema, mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengenezea tangu nilipowaweka watu wa kale, na mambo yaliyokuja na yatakayotokea wayatangaze. Msiogope wala msifanye hofu. Je, sikuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Tuketi. Kanisa la Mungu linawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kupata nafasi ya kusimama mbele yenu kusema ujumbe wa neno la Mungu. Leo hatutatumia ujumbe kutoka kalenda yetu ya KKKT kutokana na ombi la mchungaji wa usharika pamoja na ile jumuiya ambayo ilikuwa imeniomba kusema nao. Kwa hiyo walisema tujielekeze au nijielekeze kufundisha masuala yanayohusu familia ama uchumi wa familia na kuona jinsi ambavyo watu tunaweza kujikita katika malezi na makuzi, lakini namna ambavyo ya kupata baraka katikati ya maisha tunayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikabeba ujumbe huu wa somo hili la Isaya kuona jinsi ambavyo Bwana anaweza kufanya kazi na kufungua milango na kunyunyiza baraka zake katikati ya watu wake kama jinsi ambavyo Isaya amesema. Tunapozungumza habari ya familia, tunazungumza katika nyanja mbili tofauti katika ulimwengu. Familia za Kiafrika au neno familia katika maana au muktadha wa Kiafrika tofauti kabisa na maana na muktadha katika mataifa ya wenzetu ya Ulaya na Marekani. Tukizungumza familia katika muktadha wa Marekani na Ulaya, tunazungumzia watu watatu tu: baba, mama na watoto. Imetosha. Hakuna mwingine anayeingia hapo wala anayeingilia jambo hili. Na ndio maana Ulaya na Marekani hakuna mama mdogo, hakuna baba mdogo, kuna anti na anko. Utajua mwenyewe ni baba mdogo, ni mama mdogo, utakuwa anko, ndio nani, wewe ni anti. Sisi tuna mama mdogo, tuna baba mdogo, tuna mjomba, Tuna shangazi, tuna bibi, tuna mama mjomba, tuna baba shangazi, lundo la familia. Kwa hiyo na hii imetufanya hivyo kama Waafrika, kwa sababu ukanda wa Afrika katika muktadha wa familia ni extended family. Sisi tunajumlisha wote, baba, mama, watoto na wale wanaokuzunguka, wanaokutegemea. Hawa wote ni familia yako. Na sisi ni tofauti na wenzetu. Wenzetu hata kama ni msiba, lazima upate mwaliko. Huwezi kwenda msibani tu kwa sababu unajisikia kwenda. Hata kama ni ndugu, kama huna mwaliko hupaswi kuingia. Na kama kuna sherehe, iwe ya ndoa, iwe ya shughuli nyingine, hata kama umepewa kadi kule ndani yamkini shughuli nyingine, utalipa mwenyewe gharama za sherehe ile kwa ajili ya chakula. Sisi bwana, ukialikwa unabeba na pochi kubwa, kwa sababu kuna ziada ambayo utarudisha nyumbani. We are Africans. Kwa hiyo sisi Waafrika tuna shida, kila mtu ni jamaa. Likitokea jambo nyumbani, kama ni msiba, unamuhusu kila mtu mwanafamilia, mpaka jirani, mpaka tumalize matanga, mpaka tutoke kumshukuru Mungu ibadani, siku 7 mpaka 14, mtu afanye kazi, amekaa nyumbani anasubiri siku ya kutoka kanisani kwa ajili ya kwenda kumshukuru Mungu na kumaliza kikao cha ndugu. Hiyo ndio Afrika. Hatuna haraka. Lakini wenzetu familia inagusa watu watatu. Lakini katika hilo hatujilaumu, kwa sababu ndivyo tulivyoumbiwa, ndivyo malezi ya Kiafrika, kwamba watu waishi kwa pamoja, watu wafanye kwa pamoja. Na ndio ile neno la ubantu linakuja hapo, kwamba kila kitu ni cha kwetu, tunafanya yote kwa pamoja. Japo kadri nyakati na muda unavyokwenda, kuna vitu vinaanza kupungua, kuna hiyo kitu inaingia ya upekee fulani unaingia, lakini katika yote hayo bado Uafrika unabaki pale pale. Kwa ndugu zangu, na kila familia lazima iwe na kiongozi. Familia isiyokuwa na kiongozi, hii itakuwa familia ni familia ya kambale tu ndio haina kiongozi, kwa sababu baba ana sharubu, mama ana sharubu, watoto wana sharubu. Hakuna mtu mzima, hakuna kiongozi katika familia ya kambale. Lakini katika maisha tunayoyaishi na jamii zetu, zipo pia familia ambazo zinaishi katika mfumo wa kambale, hazina kiongozi, wote wana sharubu ndani ya nyumba. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kusema na kuongoza jambo. Lakini familia njema, familia imara, familia yenye ustawi, familia inayomjua Mungu lazima iwe na kiongozi. Na kiongozi wa familia ni baba mwenyewe. Na huyu baba sio tu awe baba, lazima awe shamba darasa, awe mtu wa mfano, awe barua inayosomeka, awe kielelezo kwa wale wanaomzunguka. Lakini bahati mbaya sana, nyakati tulizo nazo, ile laana ya anguko la mwanadamu katika Mwanzo 3 ya kwamba mwanaume utakula kwa jasho imeanza kumomonyoka na kugeuka, inawaangukia kina mama. Kina mama ndio wamebeba ile laana ya kwamba mtakula kwa jasho, maana wao ama wengi wao ndio wamekuwa msingi na muhimili katika familia. Ndio wanajua baba ale nini, mama ale nini, watoto wale nini, watoto wanaendaje shule, watoto wanatibiwaje, watoto watavaa nini. Familia nyingi baba ameacha mwelekeo. Kwa hiyo familia zinabebwa na wakina mama. Na ukiangalia ndiko tunakoenda, kwa sababu uchumi wa dunia, uchumi wa Afrika, uchumi wa Tanzania, uchumi wa Meru unaenda kukamatwa na wakina mama. Kwa nini wakina mama? Kwa sababu wakina baba wengi wamesahau wajibu wao. Wamesahau wajibu wao kwa sababu ya asili waliopewa na Mungu kwamba wao ni kichwa cha familia. Wao wamekalia kiti cha mamlaka. Sasa ukikalia kiti cha mamlaka, lazima uwe na mambo makubwa matatu kwenye familia kama kiongozi. Moja, Yesu moyoni. Hiyo ni moja.
Pili, maarifa na maono. Na tatu, wallet yenye kitu cha kusimamia familia. Sio unajaza vitambulisho vya NIDA na kitambulisho cha mpiga kura. Wewe sio kichwa cha familia. Haya mambo matatu lazima yawe ndani ya kichwa chenye kuongoza familia. Lakini kutokana na mambo haya, kichwa kimeacha umuhimu na majukumu yake. Kwa majukumu yamechukuliwa na mama. Matokeo yake ndani ya familia, baba amebaki na heshima. Kama kwenye jamii au serikali tungesema baba amebaki kuwa chama tawala, lakini ndani ya chama tawala kuna bunge la kambi ya upinzani ndani ya familia, na kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni kwenye familia ni mama. Kwa chama tawala kinaagiza mambo yafanyike ndani ya familia, kwa sababu hiki chama tawala hakina haya mambo matatu niliyoyataja. Kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni kwenye familia ana nguvu, anavunja kile ambacho chama tawala cha familia kimeelekeza. Kwa hiyo ukienda unaagiza, ukirudi unakuta tofauti na vile ulivyoagiza, kwa sababu katika yale mambo matatu kama kiongozi hujafanya chochote. Nafasi yako kama kiongozi hujaitendea haki. Kwa hiyo usipoitendea haki, utakuta kiti chako kimekaliwa na watu wengine, na wamejadili ajenda ulizosema, wamezipangua ajenda ulizosema, wameweka maazimio yao. Kwa hiyo ukija unasimama kama kiongozi wa chama tawala, lakini ndani ya utekelezaji na maazimio wanatekeleza maazimio ya kwao ambayo wewe hukuyafanya. Kwa hiyo kinachobaki, baba ananywea. Kila akisema wanasikiliza, utekelezaji ni tofauti. Na sasa shida iko hivi. Kwa asili baba ni mtawala. Kwa hiyo unapochukua kiti cha baba wewe kuwa mtawala, hata ofisini ukuta mtu amechukuliwa kiti chako inakuwaje? Ofisini, tuache mambo ya ofisini kwako tu. Sio tu ukichukua, yani mtu mwingine akaja akakikalia tu kiti chako akakaa akaendelea na shughuli zake. Unaweza usiseme, lakini huku ndani kuna namna fulani mapigo ya moyo yanakosa nidhamu. Ni kama amechukua jumla kwamba hata kirudisha. Kwa hiyo na baba ndivyo alivyo, kwa sababu ya utawala aliopewa kwa asili na Mungu. Kwa hiyo unapochezea kiti chake, maana yake unayumbisha nyumba yake. Kwa hiyo ndani ya moyo wake kuna kitu kinaanza kujitengeneza, na matokeo yake wengi wamepata maradhi, wengi ni wagonjwa, na wengi wanaumwa kweli kweli, kwa sababu mmechukua kiti chake kama kiongozi na hujamnyang'anya kwa nguvu. Kuna nyakati ni yeye mwenyewe ameacha majukumu yake ya utawala, amemwachia mtu mwingine. Kwa namna ya kurudi anakosa, kwa sababu yale mambo makubwa matatu hana. Ndio maana wajane ni wengi kuliko wagane, kwa sababu wanaume wanakufa hasa kutokana na msongo wa mawazo na mambo mbalimbali. Na sisi wanaume kupumua ni ngumu sana katika kucheua kwa mambo mbalimbali kuliko nyinyi kina mama. Mwanamke anaweza kuongea kwa siku maneno karibu 2000 na karibu maneno kama 2400 hivi kwa siku. Lakini mwanaume anaongea maneno 600 tu kwa siku. Mama anaweza kucheua sana kuliko baba. Kwa hiyo unaona vitu ambavyo viko ndani ya maisha au ndani ya nafsi ya mwanaume tofauti. Mama anaweza kuongea hata kama jambo alikuhusu, yani anaweza kalianzia huko mpaka yapige 2400, lazima yatimie tu kwa siku. Kwa hiyo anaanza mbali, anaweza kaanzia ofisini, alichokutana nao barabarani, trafiki alichomfanyia, mashimo kutoka Kilala mpaka Denish, anaweza kasimulia namna ambavyo gari ziko njiani mpaka aje akuweke sawa kulingana na yale maneno, na wewe unataka maneno 600 na uyamalize hata kwa siku. Ndio maana mtu mwanaume ukiongea sana kwambia nenda kwenye point. Nini pointi yako?
Hana uwezo wa kushika. Mama anaweza kufanya vitu vingi, anaweza kupika, atakuwa anaosha vyombo, atakuwa anaimba, atakuwa anafua, na vyote vinaenda kwa pamoja. Baba akishika hapo kitu kimoja ni hicho hicho. Ukimwita hata kwa jina lake tu ati baba, my husband, my yacht, kila kitu kinafutika, anaanza, hawezi kubeba, hawezi. Sasa hii ndio familia, na kila mmoja na jambo lake na uwezo wa kubeba kila mzigo wa namna ambavyo. Lakini kwa kawaida, na ndivyo inavyotakiwa kwa mapenzi ya Mungu na uwezo wa Mungu na uumbaji, baba ndio kichwa. Usiache nafasi yako ikabebwa na watu wengine. Wapendwa, haya mateso tunayoyapata leo, ili anguko la magonjwa, mdororo wa uchumi na mambo kadha wa kadha tunayopata kwenye familia, yalitokana na mwanaume wa kwanza kuiacha nafasi yake na kumwachia mwanamke alete chakula mezani. Adamu alipomruhusu Eva alete chakula mezani, ndipo mateso haya yalianza. Usiruhusu mama akaleta chakula nyumbani na ukakaa ukala kwa raha. Unaiachia nafasi yako, utu wako, uongozi wako utabebwa na mtu mwingine. Na bahati mbaya, kwa sababu ya utawala ambao mwanaume amepewa, ndio maana amepewa kuhimili. Anaweza mwanaume akakaa na mwanamke ambaye, hii lugha siipendi, lakini tumezoea kusema tu mama wa nyumbani. Sidhani kama ni mama wa nyumbani. Hata akiwa nyumbani kuna shughuli nyingi zinazofanyika pale kuliko zinazofanyika ofisini. Ni lugha ambayo mimi binafsi siipendi, lakini kwa sababu imezoeleka tunasema tu mama wa nyumbani. Baba atafanya kazi, atamlisha, ataleta chakula, atafanya kila jambo kwa miaka hata mpaka 20. Lakini baba hutamsikia akisema jambo lolote kwa sababu ni wajibu wake. Lakini mama akifanya haya majukumu akimfanyia baba, huwa ni mwendo wa kutupa jiwe. Ni masaa 72 tu, uvumilivu unatoweka. Masaa 72 tu. Siku ya kwanza nimepeleka jambo lako kwa mwinjilisti na mchungaji, tunaliombea, Mungu atafungua njia, utapata kazi, milango itafunguka. Ni Jumanne hiyo. Jumatano, Alhamisi nimeenda kwenye maombi ya kina mama, tunalibeba jambo lako, Mungu atafanya kazi. Saa 4 usiku kibao kinageuka. Hivyo ni mwanaume wa namna gani? Huwaoni wanaume wenzako huko njiani? Huwaoni wanaume? Hebu angalia wale majirani wanavyohangaika. Asubuhi anaamka, hana kazi, lakini akiamka asubuhi anakuja na kimfuko. Hata ujue mfuko umebeba nini. Saa ingine spare za baskeli. Lakini kwa sababu mama ameona tu mfuko umebeba kitu, anajua yule baba ameleta kitu kwenye familia. Kumbe maskini ni viatu ametoka kwa fundi. Yeye hajui, anachojua baba lazima aje na kitu kwenye fikra zake. Na ndivyo ilivyo. Na hili Mungu atusaidie kwenye maisha, hasa kina baba, tujue namna ya kuenenda, namna ya kufanya, namna ya kuwajibika na kujibidisha kwa namna yoyote, ili tutoke katika hiyo muktadha wa kukaa kama mtu ambaye sio kiongozi halisi wa familia. Isaya anatukumbusha, anasema na taifa la Israeli juu ya Mungu kuonyesha upendo wake na kutimiza agano lake kwa taifa la Israeli ambalo lilikuwa utumwani Babeli kwa muda wa miaka karibu 70. Kwa hiyo anazungumza juu ya ukombozi. Mungu anawaahidi kuwatoa utumwani Babeli na kuwarejesha Yerusalemu. Unajua taifa la Israeli lilikuwa linamkosea Mungu kwa mambo mbalimbali. Tunasema kuwa kuna mzunguko fulani kama mzunguko wa dhambi. Tunasema walikuwa hapa wako na Mungu, wanaenda na Mungu. Wakifika hapa wanamkosea Mungu, wanakengeuka. Alafu wanazunguka, Mungu anawaacha. Wakiwaacha wanashikwa na maadui, aidha watapigwa kwenye vita ama wataenda uhamishoni. Wakiwa uhamishoni wanakumbuka tunaye Mungu tunayemwamini aliyetutoa Misri, wanamlilia, manake wanatubu. Wakitubu Mungu anawasamehe. Wanakaa kitambo katika amani na furaha.
Baadaye wanarudi tena katika anguko la kuabudu miungu mingine. Unakuwa kama mzunguko fulani. Na Mungu akawa anawaacha, wakimlilia anawarudia, wakimwacha anawaacha, anawakabidhi kwa maadui. Kwa hiyo ikawa kitu kama hicho. Kwa hiyo anamtuma Isaya azungumze na taifa la Israeli juu ya kurejeshwa kwao na jinsi ambavyo milango ya baraka na vijito vya maji vitakavyonyunyiza baraka katika nchi kavu ili wapate neema na baraka. Kwa hiyo atamwaga neema na baraka, chemchemi ya maji, ili kukata kiu na kuleta uhai mpya penye ukavu, kuleta chemchemi kwenye ukavu. Na ndugu zangu, kwenye familia hizi Roho ya Mungu inakaa na uzao wetu, inafanya kazi na uzao wetu. Kwa hiyo uhai na upya wa uzao wetu upo ndani ya neema na baraka za Mungu katikati ya familia. Katika neema na baraka ndimo tunaona kukua kiroho kwa familia. Katika neema na baraka ndipo tunaona kukua kiuchumi kwa familia. Katika neema na baraka ndipo tunaona kuwafanya kuwa wakuu ndani ya familia. Mungu anawainua kuwa wakuu. Kuna familia zote kwao wamepata neema ya kuwa wakuu. Kuwa wakuu sio kuwa mkuu wa mkoa, sio mkuu wa wilaya, sio kuwa rais, lakini familia zimebebwa na Mungu, zimefanikiwa katika maendeleo yote, katika nyanja zote za kiuchumi, kiroho, kimwili na kiakili. Kwa hiyo Mungu anawainua watu wake, familia zake, kutoka ukuu kwenda ukuu zaidi, kutoka utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo ipo namna hiyo, kwa sababu ndani ya familia hizo kiongozi mkuu anabaki kuwa Mungu na tegemeo lao ni Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sanjari na hiyo, katika neema na baraka Mungu anazifanya familia kuwa na umoja. Umoja wa familia ni muhimu sana. Wapendwa, kuna familia hazina umoja, lakini Mungu anazifanya familia kufanikiwa. Watu wanafanikiwa kwenye familia, watu wanafanikiwa, wote wamefanikiwa, wote wamefanikiwa. Kila mmoja na jambo zuri ambalo lina ushuhuda mbele za watu. Lakini nje ya hapo, zipo familia zimejaa laana. Kuna laana ya familia, roho ya magonjwa, roho ya umaskini, roho ya kutofanikiwa, roho ya kukataliwa. Zipo familia za namna hiyo, roho ya kutokataliwa. Na hao wenye roho ya kukataliwa ndio wanasema huyu ana damu ya kunguni, mimi nina damu ya kunguni, maana kila mahali siwezi kukaa, iwe ni ofisini, iwe kwenye jumuiya, iwe kwenye shughuli yoyote, iwe kwenye mapishi ya sherehe. Utashangaa tunaomba huyu asiingie jikoni, maana chakula hakitaiva. Huyu asikae kwenye hii kamati, huyu asikae mahali fulani, huyu. Haya, mimi yangu macho, nafikiri nyinyi hamumjui. Kwa hiyo kuna hiyo roho ya kukataliwa, roho ya magonjwa, roho ya talaka, roho ya mafarakano, roho ya mauti. Kuna familia mwezi tarehe zinapishana, lakini mwezi ule ule, tukio lile lile, kunakuwa na vifo kwenye familia. Mwezi ni tarehe tu na matukio yanafanana. Ni ajali, amepigwa, amefanyiwa nini, yani vitu kama hivyo kwenye familia. Kila mwaka kunakuwa na roho ya mauti, kuna roho za mafarakano. Familia hazipikiki chungu kimoja, tumbo moja, baba mmoja, lakini hawawezi wakakaa wakajadili jambo. Na kwenye familia kila mmoja amepewa kipawa chake. Usidharau kwenye familia kipawa cha mtu mwingine, hata kama una uwezo. Unajua kwenye familia tunapokutana saa nyingine kuna watu kazi yao hata kusanyiko lolote, liwe la msiba, liwe kikao cha familia, iwe sherehe, kamati yao ni moja tu.
Kamati ya mahema na kamati ya kuchanja kuni. Kila mkikaa tashughulikia swala la kuni. Hakikisha kuni zinajaa, hakikisha kuni zimechanjwa vizuri, hakikisha. Unaona kama ni jambo la kawaida au wengine wanaona kama jambo la dharau, lakini kwenye familia kila mmoja ana umuhimu wake. Asipokuwa kwenye kamati ya kuchanja kuni huyu, nyinyi wote mliokaa huko juu hamli, hamtakula. Kwa hiyo manake kwenye familia pamoja na nyanja zote juu mpaka chini, usimdharau mtu kwa kile kidogo alicho nacho. Hicho alicho nacho kidogo ndio kimekufanya kukunyanyua wewe hapo ulipo. Huyu ndiye aliyesimamia kuni. Wakati zinaloa, yeye ndiye aliyefunika hema kuni zisiloe, ili wewe ambaye umesimama kama mwenyekiti wa kamati ule na wageni wako. Hata kwenye familia za kwaya kuna watu hawajui kuimba. Kila sauti itakayomvutia yeye anaimba. Kila sauti, sikia ya kwanza ndio nzuri ataimba, ni ya pili, ni ya tatu, ni ya besi. Saa nyingine hayupo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ni ya kwake hivyo. Kwenye safari haendi. Lakini watu wa namna hii ndio wanaamkaga asubuhi, ndio wanaojua vyombo vyote kichwani bila kuandika, ndio wanabeba speaker, watabeba mixer, wataarrange kila kitu, wanajua kupanga mziki na kufunga kila chombo anacho, anakijua. Lakini kianza safari anabaki. Siku moja ilitokea familia kwaya wakamwacha mtu wa namna hii, akabaki kweli, wakaenda. Wanafika kule wamesahau mixer. Lakini watu angekuwepo fulani ili jambo lisingetokea, maana yeye anahakikisha vyombo vyote vimepanda kwenye keria, vimefungwa vizuri kwenye maboksi, na kinanda akibebwi na mtu anabebaga mwenyewe. Kimpa mwingine hawezi. Na kwenye familia hawa watu wapo. Mbona hapo mmeweka paving? Kulikuwa na mchanga chini. Zamani kulikuwa kuna kitu kinaitwa karai, ndio kinabeba zege. Siku hizi tunatumia hizi ndoo, si ndio? Tunatumia ndoo. Utabeba kama ni zege, kama ni mchanga, kujengea nyumba yako nzuri, iwe ya kawaida, iwe ni ghorofa, ziwe ni apartment, ni zile ndoo ndo zinabeba. Lakini zimechoka baada ya kazi. Lakini siku ambayo mnaita mchungaji kufungua nyumba yako, na ukisoma ile historia, ndoo huwa haipo kwenye shukrani. Ile ndoo huwa haipo kwenye shukrani, haipo. Tena sasa mchungaji anakuja, iwekeni store. Inakuwa sehemu ya uchafu. Imewekwa wapi? Store. Lakini ndiyo iliyobeba mchanga na zege mpaka renta ikafungwa mpaka huko juu pakakamilika, ni ile ndoo. Leo mchungaji anakuja, mgeni rasmi anakuja, iko wapi? Iko store, haina thamani tena. Hata kwenye familia kuna watu wameonekana hivyo, wanatumika tu kwenye familia kusaidia mambo mbalimbali, lakini siku za shukrani na mambo mbalimbali yanatokea kwa familia hawakumbuki hata kwenye historia ya jambo lolote. Lakini wao ndio walifanya makubwa hata nyinyi kuwa hivyo mlivyo. Kuna wadada wa kazi pale nyumbani wamekulelea watoto wako siku zote. Kuna wengine mpaka anaolewa nyumbani kwako, lakini hata shukrani huna ya kumshukuru. Lakini nikwambie kitu, kama kwenye familia yako umedharaulika vya kutosha, usilie ukasema umeachwa na Mungu. Mungu yuko na wewe. Hata hiyo ndoo unayoiona haikuthaminiwa wakati wa kujengwa na kutoa shukrani, ipo store. Mungu huwa anafanya kitu. Kuna siku ile nyumba itapata ufa tu, hawatanunua ndoo nyingine, wataikumbuka iliyoko store, wataichukua tu. Na wewe hivyo hivyo na Mungu wako ndani ya familia, kama unaonekana wewe ni wa chini, umedharaulika, Mungu atakuinua. Kuna siku atakuinua tu. Mungu anakuinua na watakukumbuka. Fulani angekuwepo, fulani aitwe kwa ajili ya jambo fulani, unaenda kulifanisha, watakumbuka. Mimi nawaambiaga watu, hata kama umealikwa, unakuta kanisa limekuja nyumbani kwako kwa ajili ya ugeni rasmi na hauna kitu, unajua kabisa hauna kitu, usikatae, usikatae. Nikamwambia mtu mmoja, mchungaji, kuna usharika umekuja hapa kuniomba ugeni rasmi, wewe unajua maisha yangu, maana tumetoka mbali, angalia nilivyo, afu tuko wengi kwenye orodha ya ugeni rasmi, wenzangu wote wana magari, yeye ana baskeli. Nikamwambia Nitakuunga mkono kwa 100,000. Wewe tafuta chochote na usiende kwa miguu, nenda na basikeli yako. Tena siku hiyo ioshe vizuri. Chukua yale mafuta unatumia kwenye cherehani, ipake, ing'ae vizuri. Alafu pale kwa mgeni rasmi ukiona kuna V8, kuna Land Cruiser, kuna gari yoyote, ile basikeli yako ipake nyuma yake. Acha ingie afu ipake kwa nyuma yake. Watasema kwenye speaker, mwenye basikeli aje aitoe. Watakutaja. Usiogope. Lazima wakutaje. Na kwa unyenyekevu watakusubiri. Alafu usikimbie tu, unachelewa kidogo. Chelewa kidogo. Ili watambue kwamba na wewe lazima ujionyeshe umekubalika mbele za Mungu. Lazima wajue upo mahali. Usikae kinyonge tu, lazima. Na ndio kazi ambayo Mungu ametupa, kuona kwamba vijito sehemu kame anaweka chemchemi ya maji ili kuchipuza vitu vingine. Usikae kinyonge, mwanafamilia. Na kuna mahali lazima ushtue umaskini. Unajua umaskini lazima ushtue, usikuzoeza. Ukikaa unamweleza tu Mungu matatizo yako. Mungu, Mungu, unajua, Mungu na familia yangu, Mungu. Hapana. Kuna nyakati lazima tubadilishe fikra. Kwenye sherehe huwa naona kwenye buffet kuna mayai, kuna chumvi. Lakini mtu akichukua yai anaenda kukaa na kunywa chai, alafu kama ni mpenzi sana wa chumvi mbichi, anarudi kwenye buffet anaomba chumvi amalizie nini? Yai. Siku nyingine unaenda kuomba yai umalizie chumvi. Ndio maana yake. Mwambie naomba yai nikamalizie chumvi. Sio kila siku naomba chumvi kumalizia yai. Na hiyo ndio mbadiliko wa fikra. Usikariri maisha, na ndio maana yake. Usikariri. Siku nyingine ondoka hapa, unakaa Nike, unakaa sio Adidas, unakaa Ganga, sio unakaa Makumila huko jirani, unakaa huko ndani. Siku nyingine unaondoka hapa asubuhi na mapema, umevaa zako vizuri, tena umebeba na karatasi chako au notebook kama hiki. Nenda kwenye yadi za magari, hauna hata 10. Nenda kwenye yadi ya magari, unaushtua umaskini, unaambia huwezi kuingia. Kuna wakati lazima ushtue umaskini. Unaenda kwenye yadi ya magari, unauliza hii gari shilingi ngapi? Unaambiwa hii ni Land Cruiser LC sijui 200, LC series 300, shilingi ngapi? Hii ni milioni 380. Diesel petroli? Diesel. Unaandika, kwani kuna shida gani? Wanasema fahari ya macho isimisi duka. Unaandika. Hii Mitsubishi Outlander milioni 31. Hii Subaru milioni 27. Okay. Hii Land Cruiser VX Amazon series ya 100, hii 110. Hii ST milioni 21. Sasa unajua hapa sina hela, naomba account number alafu nipe na invoice ya hii Prado J 150 ya milioni 210. Niandikie hii. Alafu niandikie na account number zako zote. Unachukua, unaweka mfukoni, unatoka kwenye yadi, unaishika ile gari, unaifungua ndani, unakalia, unaijaribu, hauna leseni, haujui gari inawashwaje, unaikalia. Baada ya hapo unatoka kwenye yadi ya magari, unatoka nje. Ukitoka nje unachukua ile karatasi, unaichana, unaitupa, alafu unamwambia Mungu, nimeona magari, nitapataje gari? Unaondoka. Nakwambia ukifika nyumbani kwako hautauwaza umaskini, hautaota ndoto za kukimbizwa na chui, hautaota ndoto za mashimo, hautaota ndoto unalishwa nyama, utaota ndoto za mafanikio. Usipopata VX utapata hata Subaru. Sikiliza. Yaani lazima, maana ndoto zako zitakuwa za mafanikio. Unajua ile kukaa tu mahali unakaa, umaskini unakuzoea. Mpaka ukitembea ukicheua unanuka umaskini. Kila chafya ina harufu ya umaskini, kwa sababu umekaa umejifungia mahali kwenye chumba cha umaskini. Na Mungu atusaidie sana. Mungu afungue milango ya baraka. Maana nimesema vijito vitoe maji.
Vijito vitoe maji. Kwa vijito vitoe maji, maanake uchumi unanyanyuka. Na uchumi ni jinsi familia inavyotumia rasilimali zilizopo. Katika muktadha huo, haijalishi hizo rasilimali ni chache ama nyingi. Na hii inahitaji kukutana na mahitaji yenye matakwa binafsi au matakwa ya familia nzima. Sasa katika jumla ya maisha ya mtu mmoja ama familia nzima, vijito vitoe maji, maana yake baraka za Mungu zifungue milango ya mafanikio katika nyanja mbalimbali ambazo ndani yake kuna mapenzi ya Mungu yanayotufanya tufurahie raha za maisha aliyotupa yeye mwenyewe, kama Isaya 1:9 anavyosema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi maana yake ni utoshelevu wa amana na mali ambazo Mungu ametupa sisi wanadamu. Hivi vyote ni vya kwetu. Ni namna ya kuogopa kuvitumia, lakini kuona fursa na kuitendea haki. Watu wameogopa fursa, watu wanaogopa hasara, watu wameogopa fursa, watu wameogopa kupata hasara, wanaingiwa na hofu. Na fursa iwe ndani yake kuna mabadiliko chanya. Sasa hivi ni mfumuko na majira ya maparachichi. Kila kona kuna maparachichi sasa hivi. Yameiva, hayajaiva, yanauzwa kwa sando, bei rahisi. Kila mmoja anataka kuuza maparachichi. Chukua maparachichi kwa bei rahisi, yapeleke nyumbani kwako. Usiuze kama tunda, uza kama juisi. Juisi ya maparachichi badala ya 500 utauza 1000. Utauza 1000. Tafuta madeli, watu wanatembeza. Unatengeneza ice cream za parachichi, utapeleka mashuleni. Badala ya kununua parachichi ambalo huna mahali ya kulihifadhi linaoza, itakuwa katika mfumo wa kitu kingine. Huo ni mfano tunazungumza kwa mambo mbalimbali. Unakibadilisha kile kitu kinakuwa unique cha kwako, unakitengeneza wewe. Acha wakuite kwa jina la biashara yako, mama barafu, kaka barafu, lakini si unaingiza? Si unaingiza? Lazima tubadilishe fikra, lazima tubadilishe muono. Kwa hiyo uchumi wa familia ni mfumo wa usimamizi wa rasilimali, mapato na matumizi ndani ya familia kwa lengo la kuhakikisha ustawi wa familia unafanikishwa kwa malengo mahususi. Malengo yanaweza kuwa ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Lazima tuweke malengo. Sasa mnazo bajeti za kutosheleza na kuweka malengo, au kila mmoja na chake? Hapa narudi kwa kina baba, usiweke bajeti na malengo kwa mshahara wa mke wako kwa pamoja. Jiandae kisaikolojia, mtakubaliana. Mwisho wa siku ameona kitengo. Katikati ya bajeti kuna sherehe, kuna sare, fedha imeenda. Gari lina kadi yake, mafuta unaweka wewe na ana mshahara. Yesu ndio mume wangu, atasema Yesu ndio mume wangu. Maana yangu, wanaume tusitegemee kipato cha mwanamke kitusaidie, itoke moyoni mwake afanye. Mkiweka kwa malengo, ni wachache sana wanaweza kutimiza kulingana na jinsi ambavyo wameumbwa. Sisi hatuna mambo mengi, wao wana mambo mengi. Lakini kingine, kuna watu huwa wanapokea au wanaomba mikopo kwenye taasisi za kifedha, iwe ni benki, vikoba na vikundi mbalimbali. Anakopa milioni 1. Ile, hapo niwaambie kitu, ule mkopo sio nguvu za Mungu, ni hitaji lako binafsi. Sio kama ninaeleweka nikisema hivi. Ni hitaji lako binafsi. Hapo Mungu hahusiki na huo mkopo wako. Mtu akiupata anachanganyikiwa, mkopo milioni 10. Anakuwa na kiherehere cha kukimbilia kanisani kutoa zaka milioni 1.
Kwamba Mungu amemfanikisha njia zake, vijito vya maji vimejibu, kapata milioni ngapi? 10. Anatoa milioni 1. Milioni 10, si milioni 1 ndio zaka. Anaikimbiza wapi? Anabaki na milioni ile. Milioni 1 ya zaka uliotoa kanisani haujatoa wewe, wametoa wale wenye taasisi waliokopesha, maana wewe ndio unaenda kulipa ile riba kule. Si ndivyo ilivyo nyewe kwenye biashara? Si ndivyo? Kwa hiyo ile milioni 1 nenda kwenye malengo mahususi ya kile ulichokopa. Baada ya kufanikisha na kupata ile faida, ukipiga hesabu, rudi mbele ya madhabahu ya Mungu wako, mshukuru. Maana ukitoa milioni 1, malengo yako yamekufa na hutaweza kufanikisha kile ulichokusudia kwenye milioni 10 yako. Sijui kama naeleweka hicho Kiswahili. Nenda kwenye kusudi Mungu alilokusudia kufanya. Alafu baada ya faida njoo mbele za Mungu mshukuru. Kile ambacho nimekikopa na kulipa riba na umetoa matumizi, kile kilichobaki ni hiki hapa, na kutolea sehemu ya fungu la 10 katika kile ambacho umekifanikisha kwenye njia zako. Vile vijito sasa ambavyo Mungu amekupa. Sasa mwingine akishapata tu milioni 10 moja kwa moja kwa mchungaji. Mchungaji, Mungu amefanikisha njia, natoa zaka, sadaka ya siri, natumbukiza titi. Hakuna cha siri, utailipa benki yote. Na Mungu atusaidie. Na Mungu atusaidie. Kwa hiyo zaidi ya yote, tusikope zaidi ya uwezo wa kulipa. Tusikope zaidi ya uwezo wa kulipa. Kuna wengine wanasema nataka kuwaonyesha watu kwamba naweza. Watu hawaonyeshwi na watu hawana shukrani. Utawaonyesha kwamba unazo, utazitumia kwa pupa, na wao watazitumia hizo hizo za kwao zimebaki vizuri. Siku ukishuka, tulijua mtoto akai na hela bwana. Mtoto halali na hela, anakula kama mtoto. Kwa sababu kwenye maisha haya Mungu humpa mtu kulingana na fikra na uwezo wa kuhimili shida zake. Hapa tuko wengi mpaka nje, ninawaapia na nitakuwa na ushahidi wa sirini. Kuna mtu hajawahi kushika milioni 5 ya kwake aliyoitolea jasho, milioni 5 hapa, yamkini hata yuko milioni 5 ya kwake, 5 ya kwake ya kutolea jasho. Kama aliiona, alimsindikiza mtu kwenda kununua shamba, yeye ni shahidi, ndio alishika kuzihakikisha. Sasa mtu kama huyu ukimpa milioni 5 bila jasho, tunampoteza. Moyo unasimama. Mimi nakwambia, moyo unasimama. Hajawahi kushika milioni 5. Kwake hizi ni nyingi sana. Kwa hiyo akizishika, maana zitakuwa zinafika hapa. Kwa hiyo akiziangalia na ule wekundu ama kaki, kule kichwani kuna skrini inapita kama ubao wa matangazo, anaona nyumba, anaona kilimo cha matikiti, anaona ufugaji wa nguruwe, anaona ufugaji wa kuku, anaona kama kuna gorofa, kuna milioni 5. Mwisho moyo unasema kwa namna hii hatuendi pamoja. Tip. Moyo unasimama. Kwake ni nyingi. Au mwingine inafyatuka kabisa. Ndivyo ilivyo. Sio kwa Mungu, hata kwetu. Kuna mtoto kwako akiomba chombo cha moto, hautoi funguo ya gari wala ya pikipiki. Kwani uongo? Kwa sababu najua ni haya mawili, gari na yeye hawatarudi, au wakirudi mmoja yuko garage, mmoja yuko hospitali. Unajua kabisa. Na Mungu anatujua uwezo wa kuhimili mambo, anatujua. Kwa hiyo huwa anatupa kulingana na namna ambavyo nidhamu ya mapigo ya moyo wako yanaweza kuhimili kitu. Kwa hiyo jinsi ulivyo, usifikiri Mungu amekuacha, anakuacha uzoee vitu. Anakuacha uzoee. Jamani, si tuko hapa kwani uongo sisi? Tuachane na mambo ya Mungu sisi. Kuna watu wanapenda kuangalia tamthilia na movie. Tena wanasema ngoja tuandae na popcorn. Wakati naangalia tamthilia, wakati naangalia movie, nijifanye na mimi kama mtu wa nje.
Nakwambia ile intro tu ya tamthilia au ya movie, popcorn na juisi kwisha. Hana uvumilivu, hawezi. Hana uvumilivu. Popcorn zimeisha, juice glass imefanya nini? Imeisha. Hajazoea, hana uvumilivu. Naongea vitu vidogo vidogo hivyo hivyo na kwenye maisha ya uchumi wa kifamilia. Kwa hiyo ukipewa kitu kikubwa pap, tunajua tu sasa huyu basi. Kama huwezi kuwa na uvumilivu kwenye popcorn, utakuwa na uvumilivu kwenye maisha? Juice, soda, crate, liko store. Kila akikaa moyo unamtuma na ameweka. Tunashauriwa angalau usinywe soda mfululizo, sio? Kwa ajili ya saa 8 hivi. Wakati ananunua ameweka hizi kila weekend hii. Lakini hamna cha weekend, ni Jumatatu, Jumatatu. Kila kutoka kazini na ili joto. Kreti. Mwingine anaweza akasema ni kwa ajili ya wageni. Wageni wenyewe hata wali. Sasa kama huwezi kuvumilia kreti moja ya soda, utaweza kuvumilia mengine Mungu akikupa makubwa? Si utatapanya? Tusicheke, tujifunze kitu namna ya kuwa wastahimilivu kwenye maisha. Na Mungu atusaidie ili tuonyeshe nia ya kweli kwamba Mungu anaweza. Lakini pia tusiwe na matumizi yasiyo ya lazima. Matumizi yasiyo ya lazima. Ninyi wapendwa, siku hizi ndo nafuu, kila mmoja na chombo cha usafiri. Zamani wakati tunasafiri kwenye hizi public transport, mabasi, sisi umekaa kwenye siti na mtu, kila kituo lazima anunue kitu. Kila kituo atachukua muhindi wa kuchoma, kituo kinachofuata kuna mahindi ya kupika, kituo kinachofuata kuna mishikaki, kituo kinachofuata kuna matunda, kituo kinachofuata kuna kitu fulani. Lazima achukue kila kitu. Na anakoenda sio kwao, ni ugenini. Kwa hiyo sehemu ya nauli ya kurudia nusu ama robo kaimalizia kwenye kula. Kila kinachokuja machoni kwake. Tuwe na ustahimilivu na tuwe na uvumilivu kwa kila jambo. Sasa kwenye sherehe nyinyi si mashahidi? Kwenye buffet kila mtu anataka kuchukua kila kitu. Vingine mpaka daktari amemkataza, kwa leo tu. Kwa leo sio mbaya, sio mbaya. Kwa hiyo nafika hapa mpaka kule sahani imefanya nini? Na hawa watu wa kamera bwana wanaenda tu, hawana shida. Wanachukua. Tuwe wastahimilivu. Lakini tusiwe na visasi ndani ya familia. Kuonyeshana nani mwamba ndani ya familia si sawa. Si sawa. Baba anafanya hili, mama anafanya. Mkianza kusuguana na kukomoana, ustawi wa familia, hivyo vijito ambavyo Mungu alisema vya maji katika nchi kavu, katika nchi kame, hatutaviona. Maana migogoro na mifarakano inarudisha chini au nyuma uchumi wa familia. Hatusongi mbele. Baba mmoja alikuwa mlevi, tesa sana mke wake, na huyu mama alikuwa mcha Mungu kule kijijini. Siku moja amekuja usiku amelewa, saa 9, piga hodi, amegonga sana mlango. Mama alikuwa amejichokea amelala, karusha jiwe juu ya bati, ile kelele ili mama ashtuke. Mama aliposhtuka usingizini akatamka neno zito, mzee likamuuma. Mzee akajibu, wakaanza kufanya nini? Kujibizana. Mwisho wa siku mume akasema, nifungulie bwana niingie ndani. Akamwambia, kwa hayo ulionifanyia na kunishtua kwenye usingizi, sikufungulia. Kalale, rudi ulikotoka. Mama, mwanaume rudi, ambiwagi rudi ulikotoka. Usithubutu. Wewe fanya tu unalofanya, mambo yafanye nini? Yaishi. Akamwambia, sirudi nilikotoka, nafikiri sasa unataka kuwa mjane. Acha nidumbukie kwenye kisima uwe huru. Sasa kijijini kuna giza, akachukua tofali akadumbukiza kwenye kisima. Tofali.
Na moyo huwa unashuka. Sasa akakurupuka kutoka kitandani, amejifunga kanga yake, kafungua mlango usiku kwenda kisimani na tochi, kumbe mzee kapanda kwenye kona, kaingia ndani, kafunga mlango, mama huko huku na huku, huku na huku, bisha hodi, mzee sikufungulii mpaka ushike adabu, utajua mimi ni nani, mimi ndio baba wa hii nyumba. Unajua hata matofali haya yako mangapi ulimwagilia, sijui nini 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 nini, yaani kwa na majibizano fulani. Mama naye akaangalia akasema, unanikomoa, subiri. Napiga kelele ili majirani waje uone jinsi ambavyo unaninyanyasa. Mwanaume anasema okay, piga kelele. Piga. Mimi napata shida. Piga kelele. Alafu majirani wakijaa waambie sasa mke wa mtu saa 9 usiku na kanga moja unatoka wapi? We mama ungefanya nini? We mama ungefanya nini? Eh? Wewe mama ungefanya nini? Ungesaidikaje hapo? Ni saa 9 usiku na umetoka, ungesaidikaje? Maana yangu ni kwamba tusilipane visasi, kwa sababu visasi havina faida kwenye familia. Kingine cha mwisho, tusiogope maadui. Watu wengi kwenye familia, kwenye ishu za uchumi, wanaogopa maadui. Maadui ni daraja la mafanikio yako, usiwaogope, ila wewe usiwe adui wa mtu. Kuna faida sana kuwa na maadui. Faida mojawapo ya kuwa na adui, wanatusogeza katika uwepo wa Mungu. Maadui kadri anavyofanya hiana, wewe ndio unakaza buti kumlilia Mungu wako. Si umeona eh? Bila yeye huenda ungebweteka. Ndio maana wanasema pamoja na kushinda, usifurahie tu kushinda, mshukuru na anaye kukimbiza, si ndio? Kwa hiyo kuwepo kwa adui kunatusogeza katika uwepo wa Mungu. Lakini faida ya pili ya adui, mimi naipenda, husaidia kusambaza habari zetu wakati hatujazisema. Ndio uzuri wa adui, anasambaza mafanikio yako kwa watu, anajiona, juzi kanunua gari, sasa hivi ana kiwanja, sijui anasambaza habari zako, wewe mwenyewe hujasema, lakini yeye ndio kazi yake kusambaza. Kwa hiyo usimchukie adui. Lakini pia maneno yao mabaya kwetu humkumbusha Mungu kuwa mahitaji yetu bado yanakuwa mbele za Mungu. Kwa jinsi ambavyo maneno yao mabaya yanavyosema yanamkumbusha Mungu, kuna mtu wangu kumbe sijakamilisha jambo lake. Kwa hiyo Mungu anakukumbuka kupitia maneno yao mabaya. Anatuma malaika wake wanakulinda, lakini wanakuonyesha njia yenye vijito, unavuka. Pamoja na hayo, Mungu anaweza kuwatumia adui zetu kuwa daraja la mafanikio ya baraka zetu ili tuzipate hizo baraka kwa urahisi. Kumbuka kisa cha Shetani na Ayubu. Usimchukie adui, mwache, mwache, acha afanye anachotaka, acha. Na mwisho wa siku Mungu anakuinua kwa sababu watakuona wanini, lakini Mungu ataiona thamani yako kwenye maisha, ataiona. Mwisho kuliko yote, familia zikae pamoja, kujenga ustawi wa familia, kuzungumza pamoja, na kila mmoja akalie kiti chake kwa ustadi, asimwachie mtu. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Nazungumza kwa mfano wa Kimeru, mchungaji yuko hapa. Hapa Meru shamba ni la nani? Mgomba ulioko ndani ya shamba ni wa nani? Hapa Meru na kaskazini kwa ujumla, ng'ombe ni wa nani? Ng'ombe jike anapotoa maziwa yako chini ya himaya ya nani? Nani ana faida? Nani ana faida? Anayeleta daktari, tunamfuata Bayona atupe ushauri wa ufugaji, Nani anamfuata Bayona? Atakayemlipa Bayona ni nani? Alafu maziwa. Sasa nani ana hasara hapo? Lakini hii inatokana na nini? Moshi, Arusha na Meru kwa ujumla ilikuwa kiburi na jeuri ya kahawa, sio? Kahawa ipo, ndizi, maziwa. Kwa hiyo leo mzee wa Kimeru, mzee wa Kichaga, mzee wa Kiarusha hawezi kujitwika mgomba wa ndizi kwenda kuuza, atawekwa kikao, sio? Na ndizi inalipa na inachanua. Na hizi mvua za juzi ndizi zina mkungu mmoja shilingi ngapi? Karibu 30,000, mshahara mzuri, sio? Haya, anayo mitano, ana shilingi ngapi? Anayo mikungu mitano ya mshahara shilingi ngapi? Kwa siku? Haya, wewe unasubiri mwisho wa mwezi 300,000. Mama anakuwa na ngapi? Na tenga lake la maparachichi akichanganya shilingi ngapi? Na wewe umesema mama arudi nyumbani mapema saa 12. Hapo nani anarudi nyumbani mapema? Nani atarudi mapema nyumbani? Ni baba utarudi mapema. Kwa sababu ule msemo wa zamani, biashara asubuhi, jioni mahesabu, haupo tena. Leo ni Jumapili, toka hapa ibada ya pili nenda hapo sokoni. Hakuna watu. Saa 11 soko ndo linachanganya. Si ndio? Saa 11 soko ndo linachanganya. Saa 2 ndo anaanza kufunga. Anaingia nyumbani mama saa 4. Na wewe ndo unafungua. Sana mzee wa Kimeru walikuwa wanakula nyama na maziwa. Mboga za majani walikuwa hawana. Lakini siku hizi wanakula mboga za majani kuliko hata mbuzi mwenyewe. Kuliko hata mbuzi. Lakini wanaokula nyama siku hizi ni wakina mama. Akiingia sokoni asubuhi anaagiza supu ya kichwa cha mbuzi peke yake. Anapiga na Pepsi ya baridi peke yake. Na Kilimanjaro maji ya baridi peke yake. Kwa hiyo biashara yote anacheua mbuzi. Kwa hiyo ikifika jioni ndio anampigia mzee wa Kimeru simu, baba, mwambie binti asonge ugali, mboga naleta sasa hivi. Imekuwa kama traffic. Naleta mboga sasa hivi. Mboga yenyewe mnafu. Kwa hiyo ikichemshwa mzee anakula analala. Akipiga na ile hesabu ya mchana amepiga loshoro, akipiga na mnafu ni kama amepiga Piriton, usiku anakoroga. Sasa tuangalie mfumo wa maisha tunapokwenda. Kila mmoja maana yangu asimame kwenye nafasi yake. Vinginevyo utakula mnafu na loshoro kila siku kama hutasimama kwenye zamu yako. Na Mungu atusaidie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Mchungaji